الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Tunaendelea na darasa yetu katika kusoma kitabu cha Al-Azhariya fi ilmi al-Arabiyya cha Sheikh Khalid bin Abdullah Al-Azhari An-Nahwi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Katika darasa ya leo insha Allah ta'ala tutasoma kuhusiana na kitendo kama ambavyo tuliahidiana katika darasa ya jana. Tuliambiana ya kwamba katika darasa ya leo tutakuja kusoma kuhusiana na kitendo. Baada ya kusoma kuhusiana na jina, tukaona ya kwamba kuna jina ambalo ni mu'rab na kuna jina ambalo ni mabni. Anasema rahimahullahu ta'ala, wal fi'lu qismani, na kitendo ni vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni mu'rabun na kigawanyo cha pili wa mabniyun. Kwa hiyo kitendo ni vigawanyo viwili. Kuna kitendo ambacho ni mu'rabun ambacho kinabadilika mwishoni kwa kubadilika vitendea kazi, na kuna kitendo ambacho ni mabni, mwishoni kinalazimiana na hali moja, hakibadiliki. Ambacho ni mu'rabu ni kipi? Ni kitendo gani? Na ambacho ni mabni ni kitendo gani vile vile? Kwa sababu tuliona ya kwamba vitendo ni aina tatu katika lugha ya Kiarabu. Kuna madhin na kuna mudari'un na kuna amrun. Sasa katika upande wa i'rab na bina, katika hivi vitendo vitatu ni kipi ambacho ni mu'rabun na ni kipi ambacho ni mabni? Anasema rahimahullahu ta'ala, falmu'rabu, kitendo ambacho ni mu'rab, almudari'u almujarradu min nunai alinathi wat-tawkidi. Kitendo ambacho ni mu'rabun ni mudhari'u ambayo haina nuni mbili, nuni ya kike na nun ya kutilia mkazo. Mudhari ambayo haina nunu linath na haina nuni taukid inakuwa ni mu'rab, inabadilika badilika kwa kubadilika vitendea kazi. Utasema mathalan yaktubu Zaidun, utasema hivi yaktubu Zaidun walam yaktub Amrun walan yaktuba. Angalieni hapa kitendo yaktubu kimebadilika badilika mwishoni kwa kubadilika vitendea kazi. Tumesema yaktubu hapo ni mudari marfu' litajarrudihi min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhamma, na tukasema lam yaktub kwa sukun ni fi'l mudari majzum bilam wa alamatu jazmihi as-sukun, na tukasema walan yaktuba, yaktuba fi'l mudari mansub bilan wa alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira.
Kwa hiyo angalieni fi'il mudhari imebadilika badilika kwa kubadilika vitendea kazi. Kwa hiyo ni mu'rab kwa sababu haina nunu linathi na haina nuni at-tawkid, yani haijaungana mwishoni na nunu linathi na nuni ya kike na nuni tawkid, na vile vile nuni tawkid ni nuni ya kutilia mkazo. Kwa hiyo mu'rabu katika vitendo ni mudhari ambayo haina nunu linathi na haina nun at-tawkid. Ikiwa na nunu linathi inakuwa ni mabniu ala sukuni mwishoni. Mfano Allah tabaraka wa taala anasema waliwalidatu yurdi'na. Yurdi'na hii ni fi'l mudari mabniu ala sukuni kwa sababu imeungana na nunu linathi, ni mabni ala sukun kwa sababu ya kuungana na nunu linathi, kwa mwishoni inakuwa na sukuni. Utasema al-ummahatu yaqra'na al-Qur'ana. Yaqra'na, angalieni fi'l mudari yaqra'na ina sukuni mwishoni baada ya kuungana na nunu linathi. Na kiungana na nuni tawkidi almubashira inakuwa ni mabni ala alfathi, inakuwa ni mabni ala alfathi. Anasema Allah tabaraka wa taala kalla la yumbadhanna fil hutama, kalla la yumbadhanna fil hutama. Yumbadha ni fi'l mudari mabni ala alfathi liittisalihi binuni tawkid, ni mabni ala alfathi kwa sababu imeungana na nuni tawkid. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Kwa hiyo mu'rabu katika vitendo ni mudhari ambayo haina nunu linathi na haina nun at-tawkid. Mabni katika vitendo ni nini? Wal mabniyu al-madhi ittifaqa. Mabni katika vitendo ni al-madhi ittifaqa, ni madhi kwa makubaliano ya wanachuoni wote wa nahau. Madhi ni mabni kwa makubaliano ya wanachuoni wote wa nahau, ni mabni. Na ni mabni kwenye nini mwishoni? Yani haraka ya bina ni nini mwishoni? Haraka ya bina mwishoni ni fath. Haraka ya bina mwishoni ni fath. Ukisema daraba ni fi'l madhi mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab, na hapa haijaungana mwishoni na chochote, hapa haijaungana mwishoni na chochote. Kwa hiyo ni mabni ala al-fath. Hata kama itaungana na kitu, hata kama itaungana na kitu mwishoni, inabakia ni mabni ala al-fathi. Ukisema daraba, yani wawili, daraba wawili, hiyo alif mwishoni ni alif lithnain, hapo bado fi'il madhi ni mabni ala al-fathi. Ukisema darabat ukaweka ta utanith, darabat bado ni fi'il madhi mabni ala al-fathi. Ikiungana na wao aljamaa madhi ukasema darabu, hapo ni mabni ala al-fathi al-muqaddar manaa min dhuhurihi ishtighalu al-mahalli biharakati al-munasaba, hapo ni mabni ala al-fathi al-muqaddar, hapo fatha imekadiriwa. Kilichozuia kudhihiri hiyo fatha ambayo ni alama ya bina ya madhi ni kushughulishwa sehemu na haraka kunasibiana na wao, kwa sababu wao inataka herufi ya nyuma yake iwe na dham yenyewe ikae, na fatha ilitakiwa iwe kwenye hii sehemu ambayo inatiwa dham kwa ajili ya wao. Kwa hiyo tukaipa ba haraka kunasibiana na wao, tukasema darabu, ile alama ya bina ambayo ni fath Alama ya bina ambayo ni fath tukawa tumeikadiria hapo. Kwa hiyo tunasema darabu fi'lu madhi mabni ala al-fath al-muqaddar mana min dhuhurihi ishtighalu al-mahalli biharakati al-munasaba. Wal amru mabni ala al-asahi, amri ni mabni kwa kauli ambayo ni sahihi. Kwa kauli ambayo ni sahihi amri ni mabni. Amri ni mabni kwa kauli ambayo ni sahihi. Kwa nini nasema ala al-asahi? Kwa sababu kuna baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba amri ni majuzum. Wanasema amri ni majuzum. Wanasema ni qit'a min al-mudari', ni kipande cha mudari'. Kwa hiyo hawafanyi amri ni kitendo ambacho kinajitegemea. Wanasema kwamba vitendo ni viwili, kuna mudari na kuna madhi. Ama amri sio kitendo ambacho kinajitegemea, ni kitendo ambacho ni qit'a min al-mudari, ni kipande cha mudari. Mfano ukisema idrib, kwa hawa wanachuoni ambao wanasema kwamba amri ni kipande cha mudari, wanasema kwamba idrib asili yake litadrib, litadrib kwa lamu al-amri, yani lamu ya kuamrisha, litadrib. Ikatokea nini? Ikaondolewa lamu al-amri takhfifan. Hilo ni jambo la kwanza ambalo limefanyika. Jambo la pili, ikaondolewa ta ya mudari, ilikuwa ni tadrib litadrib, ikaondolewa la na ikaondolewa ta ya mudari, ili amri isije kafanana na mudari, ili iwe tofauti na mudari, yani mtu aone kwamba hii ni amri. Baada ya kuondolewa ta, wakaleta hamzatul wasli, ikawa idrib, ikawa idrib. Kwa hiyo kuna wanachuoni ambao wanasema hivi, lakini hii kauli ni kauli ambayo ni dhaif, yani amri sio kipande cha mudari, ni fi'lu ambayo inajitegemea, isipokuwa inakuwa ni mabni kwa alama ambazo huwa inajazimishwa nazo mudari yake, yani inakuwa ni mabni kwa alama ambazo huwa inajazimishwa nazo mudari yake, lakini ni kitendo ambacho ni mustaqil, yani ni kitendo ambacho kinajitegemea. Kwa hiyo vitendo ni vitatu, kuna mudari na kuna madhi na kuna amri. Mudari ni mu'rab kama haina nuni linathi na haina nuni tawkid. Madhi ni mabni ittifaqan, na amri vile vile ni mabni ala al-sahi. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, thumma al-mu'rab min al-af'al qismani, kisha mu'rab katika vitendo ni vigawanyo viwili, ma yadhharu i'rabuhu wa ma yuqaddaru. Kisha mu'rab katika vitendo ni vigawanyo viwili, ma yadhharu i'rabuhu, kuna ambayo inadhihiri irabu yake, wama yuqaddaru, na kuna ambayo inakadiriwa irabu yake. Kwa hiyo kitendo ambacho ni mu'rab, kitendo ambacho ni mu'rab ni vigawanyo viwili. Kuna ambacho inadhihiri irabu yake, yani irabu yake inadhihiri, dhamma inadhihiri, fatha inadhihiri, sukuni inadhihiri. Wama yuqaddaru, na kuna kitendo ambacho irabu yake inakadiriwa, yani ile alama ya irabu inakadiriwa. Falladhi yadhharu i'rabuhu, kitendo ambacho inadhihiri irabu yake, alfi'lu almudari' as-sahih al-akhir, ni fi'l mudari ambayo ni sahihi mwishoni, ni fi'l mudari ambayo ni sahihi mwishoni. Fi'l mudari ambayo ni sahihi mwishoni, kayadribu, mfano kama yadribu inadhihiri irabu yake, utasema yadribu fi'l mudari marfu' litajarrudihi min an-nasib wa jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Utasema lan yadriba, yadriba fi'l mudari Mansub bilan wa alamatu nasbihi alfatha adh-dhahira. Gali rabi yake na dhihiri. Utasema lam yadrib, fi'l mudari hapo majzum bila wa alamatu jazmihi as-sukun. Kwa hiyo angalia inadhihiri irabu yake mwishoni, dhamma inadhihiri, fatha inadhihiri na sukuni inadhihiri vile vile. Walladhi yuqaddaru i'rabuhu qismani, na kitendo ambacho inakadiriwa irabu yake ni vigawanyo viwili. Walladhi yuqaddaru i'rabuhu qismani, ambayo inakadiriwa irabu yake ni vigawanyo viwili. Ma yuqaddaru fihi harfun, kuna ambacho inakadiriwa ndani yake herufi, yani kuna kitendo ambacho inakadiriwa ndani yake herufi. Wama yuqaddaru fihi haraka, na kuna kitendo ambacho inakadiriwa ndani yake haraka. Kama tulivyoona kwenye jina ambalo ni mu'rab, ambalo inakadiriwa irabu yake, tuliona ya kwamba kuna jina ambalo inakadiriwa ndani yake herufi na kuna jina ambalo inakadiriwa ndani yake haraka. Katika upande wa mudhari ambao ni mu'rab vile vile, ambao inakadiriwa irabu yake, kuna ambayo inakadiriwa ndani yake herufi na kuna ambayo inakadiriwa ndani yake haraka. Inayokadiriwa ndani yake herufi ni nini? Falladhi yuqaddaru fihi harfun, ambayo inakadiriwa ndani yake herufi, alfi'lu almudari almarfu' almuttasil bihi wawu aljamaa au alif alithnain au ya almukhataba idha ukida binnuni, ambayo inakadiriwa ndani yake herufi ni fi'l mudari ambayo ni marfu'. Angalia, nasema ni fi'l mudari ambayo ni marfu', kwa hiyo inatoka ambayo ni mansub, inatoka ambayo ni mansub na inatoka ambayo ni majuzum. Anasema ni fi'l mudari al-marfu' ambayo ni marfu', al-muttasilu bihi, ambayo imeungana wau aljamaa na wau aljamaa, au alif lithnain, au imeungana na alifu ya wawili, au ya almukhataba, au ikaungana na ya almukhataba, idha ukida bin nuni, ikitiliwa mkazo na nuni, yani ikitiliwa mkazo na nuni tawkid, fa innahu yuqaddaru fihi nunu raf'i, inakadiriwa ndani yake nuni ya rafu, inakadiriwa ndani yake nunu rafu, ile nuni ya rafu. Kwa hiyo hichi ndo kitendo ambacho inakadiriwa ndani yake harfu, inakadiriwa ndani yake harfu ni fi'l mudari ambao ni marfu' ambayo imeungana na wau aljamaa au alif lithnain au ya almukhataba, ikitiliwa mkazo na nuni tawkid, fa innahu yuqaddaru fihi nunu raf'i, inakadiriwa ndani yake nunu raf'i, ile nuni ya rafu, inakadiriwa ndani yake nunu rafu, ile nuni ya rafu. Mfano nini? Anasema nahau latublawunna, latublawunna, hapo imeondolewa nunu rafu, imeondolewa nunu rafu. Kwa hiyo tutasema kwamba latublawunna hii ni fi'l mudari wa alamatu raf'ihi an-nun al-mahdhufa. Hii ni fi'l mudari marfu litajarrudihi min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi an-nun al-mahdhufa. Alama ya rafu ni nuni ambayo imeondolewa hapa kwa ajili ya karaha ya kufuatana nuni nyingi. Asili yake ni kuwaje? Asili yake ni kuwa hivi, tublawunanna. Asili yake ilikuwa tublawunanna. Galeni, hiyo ndo asili yake. Ikawaje? Ukisema tublawunanna, tublawunanna kwa wau mbili, tublawunanna, ukisema hivi hapo kuna wau moja, ile ya kwanza ina haraka, Alafu herufi ya nyuma yake ambayo ni lam, tublau nanna, ina fatha. Ikiwa hivi wanasema watu wa sarf, inageuzwa hii wau ambayo ni harfu illa, inageuzwa inakuwa ni alifu. Wanasema taharrakat alwaw, yani wau imekuwa na haraka. Wamfataha ma qablaha, na imekuwa na fatha herufi ya kabla yake. Faqulibat alfa, ikageuzwa ikawa ni alifu. Kwa hiyo ikawa tublaunanna, ikawa hivi tublaunanna, kukawa kuna alifu na kuna wau, kuna alifu na kuna wau. Alifu ikaondolewa, alifu ikaondolewa kwa sababu zimekutana sakina mbili, kwa hiyo alifu imeondolewa, ikawa tublaunanna, ikawa tublaunanna. Hapo kisema tublaunanna zimekutana nuni tatu. Nuni ya kwanza ni nuni ya rafu, nuni ya pili ni nuni taukidi, ni nuni taukidi almushaddada. Kwenye nuni taukidi almushaddada hapo kuna nuni mbili. Nuni ya kwanza ni sakina, ya pili ina fatha. Kwa hiyo hapo kuna nuni tatu, ikaondolewa nuni ya rafu. Badala ya kusema tublaunanna, ikaondolewa nuni ya rafu kwa ajili ya hii karaha ya kufuatana nuni tatu, ikawa tublaunna, tublaunna, ikawa hivi. Hapa vile vile zikakutana sakina mbili. Sakina ya kwanza ni hii wau aljamaa ambayo ni sakina, na sakina ya pili ni nuni ya mwanzo kwenye nuni taukidi. Sasa ikiwa hivi, inatakiwa iondolewe herufi moja yenye sukuni hapa, na hapa hatuwezi kuondoa wau kwa sababu hakuna haraka ya kuonyesha wau hapa, hakuna haraka ya kuonyesha wau aljamaa. Yani kungekuwa kuna dhamma nyuma tungeondoa hii wau aljamaa, kwa sababu mtu akisoma hivi anaona kabisa kwamba hapa wau aljamaa imeondolewa, lakini hakuna dhamma nyuma yake, kwa hiyo hatuwezi kuondoa wau aljamaa. Na nuni taukidi hatuwezi kuondoa kwa sababu imeletwa hapa kwa ajili ya lengo la kutilia mkazo. Kwa hiyo kwa ajili ya kuondokana na hili jambo tufanyaje? Hii wau ikapewa dhamma, ikapewa dhamma, ikawa tublawunna, la tublawunna. Hii ni fi'l mudari, kwa hiyo nuni hapa imekadiriwa, yani imeondolewa, imekadiriwa. Wala tublawani, hapa vile vile imeondolewa nuni, asili yake wala tublawaninna, ikaondolewa nuni ya rafu. Baada ya kuondolewa nuni ya rafu ikabakia nuni taukidi, na kwa sababu imekuja baada ya alifu, kwa sababu imekuja baada ya alifu ikapewa haraka ya kasra. Kwa hiyo hapa anaposema wala tublawani, asili yake wala tublawaninna, imeondolewa nuni ya rafu kwa ajili ya karaha ya kufuatana herufi nyingi za namna moja. Kwa cha kufanya ni nini? Cha kufanya hapa ni kuitia kasra hii ya na kusema tublayinna, tublayinna, ikawa hivi. Kwa hiyo ni fi'l mudari marfu' litajarrudihi min an-nas wal ijaz. Alama ya rafu ni thubuti nuni al-mahdhufa. Alama ya rafu kwenye vitendo vyote hivi, la tublawunna wala tublawani wala tublayinna, alama ya rafu hapa yani zote ni fi'l mudari marfu', ni marfu bi thubuti nuni al-mahdhufa, ni marfu kwa kuthibiti nuni iliondolewa. Kilichozuia kudhihiri ni karaha ya kufuatana herufi nyingi. Kwa hiyo hii ni fi'l mudari ambayo ni mu'rab, ambayo imekadiriwa ndani yake herufi imekadiriwa, haijadhihiri, na haijadhihiri kwa sababu ya kuondolewa Na imeondolewa kwa sababu ya karaha ya kufuatana nuni nyingi. Naam. Walladhi yuqaddaru fihi haraka qismani, na ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ni vigawanyo viwili. Ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ni vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, ma tuqaddaru ta'adhura, ni ile ambayo inakadiriwa ta'adhuran, kwa sababu ya kushindikana kabisa, kwa sababu ya kushindikana kabisa. Ka yakhsha, mfano kama yakhsha. Yakhsha ni fi'l mudari ambao mwishoni kuna alifu, kuna alifu. Kwa hiyo hapa tunakadiria haraka ya ki'irab kwa sababu hatuwezi kuidhinisha haraka, alifu haiwezi kubeba haraka. Kwa hiyo ukisema yakhsha Muhammadun rabbahu, yakhsha fi'l mudari marfu' litajarrudihi min an-nas wal jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhamma al-muqaddara 'ala al-alif mana min dhuhuriha at-ta'adhur, inakuwa hivi yani. Na ukisema lan yakhsha Muhammadun illa Allah, ukisema hivi lan yakhsha Muhammadun illa Allah, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal, yakhsha fi'l mudari mansub lan wa alamatu nasbihi الفتحة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. محمد فاعل، إلا ni أداة استثناء، ربه مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Kwa hiyo hapa tunakadiria haraka ya i'rab, tunakadiria haraka ya i'rab ta'adhuran, kwa sababu haiwezekani kudhihirisha kabisa, yani alifu haiwezi kubeba haraka. Na kwenye kitendo kama yakhsha tunakadiria tu dhamma pamoja na fatha, yani tunakadiria alama ya rafu na alama ya nasb. Ama alama ya jazm hiyo hatukadirii, kwa sababu kitendo ambacho ni mu'talul akhir utasema lam yakhsha, unaondoa harfu tukadirie. Na kuna kitendo ambacho kinakadiriwa istithqalan, kuna kitendo ambacho kinakadiriwa istithqalan, yani haraka ya i'rabu inakadiriwa istithqalan, yani kwa sababu ya uzito. Kuna kitendo ambacho inakadiriwa ndani yake haraka ya i'rab istithqalan, kwa sababu ya uzito. Kayad'u wa yarmi, hii inakuwa katika kitendo ambacho mwishoni kuna wau au mwishoni kuna ya, yani ni fi'l mudari al-mu'tal al-akhir, ni fi'l mudari ambao mwishoni kuna harfu illa, kuna wau au kuna ya, kuna wau au kuna ya. Hapa tunakadiria haraka ya i'rab kwa sababu ya uzito. Kwa hiyo yad'u Muhammadun rabbahu, utasema yad'u fi'l mudari marfu litajarrudi min an-nas wal jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhamma al-muqaddar 'ala al-waw mana min dhuhuriha athiqal. Kilichozuia kudhihiri ni uzito, kwa sababu kuna uwezekano wa kusema yad'u, kuna uwezekano wa kudhihirisha hiyo dhamma, lakini kuna uzito. Kwa hiyo unasema yad'u Muhammadun rabbahu. Na vile vile yarmi, yarmi mwishoni kuna ya, tunakadiria dhamma istithqalan kwa sababu kidhihirisha kuna uzito. Kwa hiyo utasema yarmi fi'l mudari marfu'un litajarrudihi min an-nas wal jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhamma al-muqaddara 'ala al-ya mana min dhuhuriha athiqal. Kilichozuia kudhihiri ni uzito, kwa sababu kuna uwezekano wa kusema yarmiyu au kitendo kingine yajriyu, yamshiyu, kuna uwezekano huo. Kwa hiyo kwenye kitendo ambacho ni mu'tal akhir na mwishoni kuna wau au kuna ya, tunakadiria dhamma istithqala. Ama fatha hiyo inadhihiri kwa sababu ya wepesi, tasema lan yad'uwa wa lan yarmiya. Fatha inadhihiri likhifatiha kwa sababu ya wepesi wake. Na alama ya jazmi hatukadirii, kwa sababu tunapojazimisha hivi vitendo tunaondoa harfu illa, kwa hiyo hatukadirii alama ya jazmi.
Kwa hiyo hivi ni vitendo ambavyo inakadiriwa ndani yake haraka, inakadiriwa ndani yake haraka. Kwenye yakhsha tunakadiria haraka ta'adhuran, na kwenye yad'u wa yarmi tunakadiria haraka istithqalan kwa sababu ya uzito. Naam, na anasema wal mabni min al-af'al qismani, mabni katika vitendo ni vigawanyo viwili. Kuna mabni ala al-fathi, kuna kitendo ambacho ni mabni ala al-fathi ka daraba, kama daraba. Daraba ni fi'lu madhi mabni ala al-fathi, na tulisema ya kwamba fi'lu madhi inakuwa ni mabni al-fathi muda wote, ima mabni ala al-fathi al-dhahir, mfano kama daraba, kharaja, dhahaba, safara, amana, qatala, jalasa. Hivi vyote ni vitendo ambavyo ni mabni ala al-fathi al-dhahir, au vinaweza vikawa ni mabni al-fathi al-muqaddar, mfano kama hada, istasqa. Hicho ni kitendo ambacho ni mabni, ni fi'l madhi mabni ala al-fathi al-muqaddar. Na tuliona vile vile kikiungana na wau lijamaa kinakuwa ni mabni al-fathi al-muqaddar. Kikiungana na dhamiri ya rafu mutaharrik, mfano kama darabtu, akaltu, sumtu, kinakuwa vile vile ni mabni al-fathi al-muqaddar. Kwa hiyo mabni katika vitendo ni gawanyo viwili, kuna mabni ala al-fathi ka daraba wa mabni ala sukuni, na kuna kitendo ambacho ni mabni ala sukuni. Kuna kitendo ambacho ni mabni ala sukuni au naibihi au naibu wa sukuni. Kuna kitendo ambacho ni mabni ala sukuni au naibihi au naib wa sukuni. Fal awwal, kitendo ambacho ni mabni ala sukuni ni nini? Kadrib, mfano kama idrib. Idrib hii ni fi'l amri mabni ala sukuni, ni fi'l amri mabni ala sukuni, na fi'l amri inakuwa ni mabni ala sukuni kama idrib, kama haijaungana na nuni taukidi, kama haijaungana na nuni taukidi. Ikiungana na nuni taukidi inakuwa ni mabni al-fathi. Mfano idribanna, hapo imeungana na nuni taukidi athqila, idriban imeungana na nuni taukidi al-khafifa. Kwa hiyo idrib ni mabni ala sukuni, ambayo ni mabni ala naibi sukuni, ambayo ni mabni ala naibi sukuni, ni mabni kwa alama ambayo imekaa niaba ya sukuni ni nini? Wathani, ya pili, kaghzu, wakhsha, warmi. Hapa nakusudia fi'il amri ambayo ni mu'talul akhir. Fi'il amri ambayo ni mu'talul akhir inakuwa ni mabni kwa kuondoa hiyo harfu illa. Ghaza yaghzu, utasema ughzu, unaondoa hiyo wao. Khashiya yakhsha, utasema ikhsha kwa kuondoa hiyo alifu. Rama yarmi, irmi, kwa kuondoa hiyo ya. Na vile vile waqula, waqulu, waquli, waqula, waqulu, waquli. Hii ni fi'il amri ambayo imeungana na alif lithnain. Qula au kula mathalan, qulu, waqulu. Hii ni fi'il amri imeungana na wau lijamaa. Waquli, hii ni fi'il amri imeungana na yau almukhataba, inakuwa ni mabni ala hadfi nuni, inakuwa ni mabni kwa kuondoa nuni. Kwa hiyo qula hii ni fi'il amri mabni ala hadfi nun, waqulu hii ni fi'il amri mabni ala hadfi nun, waquli hii ni fi'il amri mabni ala hadfi nun vile vile. Waqula hapo imeungana na alif lithnain, waqulu hapo imeungana na wau lijamaa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida. Waquli hapo imeungana na yau almukhataba kama ilivyokuja katika surati Maryam, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insi. Quli, hiyo ni fi'il amri mabni ala hadfi nun. Kwa hiyo mabni katika vitendo ni gawanyo viwili, Kuna mabni ala al-fathi na kuna mabni ala sukuni au naibihi. Ya kwanza mfano kama idrib, ya pili kaghzu, wakhsha, warmi, waqula, waqulu, waquli. Na fi'l amri ambayo mwishoni kuna harfu illa, tumesema kwamba inakuwa ni mabni kwa kuondoa hiyo harfu illa, inakuwa ni mabni kwa kuondoa hiyo harfu illa, inakuwa ni mabni kwa kuondoa harfu illa kama haijaungana na nunu linath, kama haijaungana na nunu linath. Ikiungana na nunu linathi, mfano ughzu, ukiwa unawaambia wanawake itabidi useme ughzuna, hiyo wao inabaki ughzuna. Wakhsha, ukiwa unawaambia wanawake itabidi useme wakhshaina, wakhshaina, hiyo alifu inabaki na inageuka na kuwa ni ya wakhshaina. Warmi, ukiwa unawaambia wanawake itabidi useme warmina. Kwa hiyo inakuwa ni fi'l amri mabniu ala sukuni, inakuwa ni fi'l amri mabniu ala sukuni. Na vile vile ikiungana na nuni taukidi, ikiungana na nuni taukidi inabaki hii harfu illa, inabaki harfu illa inabaki, lakini kitendo kinakuwa ni mabni ala al-fathi. Kama ughzu utasema ughzuwanna, wakhsha wakhshayanna, warmi warmiyanna, inakuwa ni hivi. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumekusudia kuyasoma katika darasa ya leo. Tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata insha Allah taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Naam.